Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, nimekusogezea taarifa juu ya Ladack Chasambi kujiunga na kikosi cha Young Africans. Unaambiwa mambo yamebadilika vile ambavyo watu wengi walikuwa wakiweza kutarajia kuhusiana na Chasambi. Mambo yamekwenda tofauti na kile ambacho wengi walikitarajia, hususan mashabiki wa Simba wameonekana kumkataa kijana. Hivyo basi inaelezwa kwamba kijana anatua ndani ya kikosi cha Young Africans. Anatuaje na kwa nini? Nini ambacho kimemfanya uongozi wa Young Africans kuweza kumwamini Ladack Chasambi ambaye inaelezwa kwamba ameondoka kwenye kikosi cha Simba Sport Club kutokana na tukio ambalo liliweza kutokea, tukio ambalo limeweza kusimamisha nchi. Stori kubwa ni kuhusiana na kijana Ladack Chasambi juu ya tukio lake la kujifunga kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate. Sambamba na hayo, nimekusogezea hiyo taarifa, utakwenda kujua uongozi wa Young Africans wao wenyewe wametoa tamko gani juu ya hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi kuhusiana na kijana huyo kutua kwenye ardhi ya Twiga na Jangwani. Hapo nazungumzia mitaa ya Kariakoo, Young Africans ambako wanatokea. Sasa kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Karibu tuzungumze kile kinachozungumzwa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Bana, story kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na Ladack Chasambi, tukio lake ambalo aloweza kutokea kwenye mchezo ule, ambapo kabla ya tukio hilo watu wanahusisha kwamba Ladack Chasambi ni mwananchi, yani nikizungumzia kwamba ni Young Africans, na wanasimba wanasema ya kwamba mchezaji huyo ni mamluki, ni kwamba yuko Simba tu kwa sababu ya nafasi, lakini moyo wake hupo ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Hiyo yote inakuja mara baada ya Ladack Chasambi kuweza kuwapiga tukio la pili. Tukio la kwanza alikuwa kali kiasi hicho kama ambalo limetokea wakati huu. Tukio la kwanza lilikuwa ni mchezaji yule ambapo aliweza kufanya mahojiano na waandishi wa habari na aliweza kuzungumzia kwamba yeye katika kikosi cha Simba Sport Club akaweka wazi kabisa kwamba hakuna role model yoyote ambaye anamtizama pale, yani wachezaji hakuna, yani sio kwamba kina Mutale, kina Ngoma, kina Mohamed Hussein, Pimpin Kamara, yeye hakuna mtu yoyote ambaye anamwangalia pale, na kwamba hamna mchezaji yoyote ambaye anamshawishi. Tukio hilo liliweza kuzua mijadala mikubwa sana. Sababu sio kusema kwamba hakuna role model wake pale, ni kumtaja mchezaji wa kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Hapa anazungumzia si mwingine bali ni Maxi Mpia Nzengeli ambaye alimtaja kwamba ndiye mchezaji ambaye anamvutia sana kwenye namna ambavyo anavyocheza. Ukitizama labda pengine uvaaji wake, nidhamu yake uwanjani, utulivu wake Max Nzengeli, pengine ndio vitu ambavyo vilimshawishi Ladack Chasambi kusema kwamba role model wake ni Max Nzengeli wa pale Young Africans. Sasa tatizo likaanzia hapo, wanasimba walipiga kelele wakazungumza huku na huku, lakini baadaye mambo yakazimika kama ilivyo kawaida. Maisha mengine yakaendelea, uongozi ukamtaka mchezaji aombe radhi kwa wachezaji wenzie. Hatukujua kama aliweza kufanya hivyo kwa sababu zile zilikuwa ni taarifa za ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Lakini maisha yakaendelea mpaka kutokea kwa tukio hilo, tayari wana Simba walikuwa wamesha sahau kuhusiana na hayo mambo, lakini yamekuja kufufuka wakisema kwamba pengine mchezaji huyu anatumika ndani ya kikosi cha Simba na wapinzani wao Young Africans, kwani alishawahi kutoa kauli ambayo pengine leo hii ndio inamtafuna, ambapo kijana mara baada ya kuweza kutoa goli lake la kuasisti Simba wakapata ushindi, lakini baadaye kijana akaja kujichoma mara baada ya kupiga backpass yenye nguvu kiasi ya kwamba anamtafuta Musa Pimpin Kamara yuko wapi, yani akatafuta engo kabisa, mwisho siku ngoma ikaingia ndani. Sasa mara baada ya kuingia ndani ndio shughuli ambapo ilipoweza kuanzia. Sasa maneno yamekuwa ni mengi hapa. Ninaye meneja habari wa mawasiliano wa Yanga Ali Shaban Kamwe kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram amechapisha ujumbe unaosema kibegi cha maokoto, mchezo ujao ni kwa ajili ya Ladack Chasambi. Ujumbe huu unalenga kumpongeza mchezaji wa Simba Ladack Chasambi baada ya kujifunga katika mchezo dhidi ya Fountain Gate, Simba wakiambulia sare mbele ya Fountain Gate na kuibakiza Yanga kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo kile kinachoendelea kwa sasa katika tukio hilo kuhusiana na hapa nazungumzia jinsi gani ambavyo kile kinachoendelea. Lakini tukio kubwa la kushangaza ni kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea, ambapo Haji Sunday Manara Bugatti, msemaji wa zamani wa klabu ya Simba na Young Africans, Manara amechapisha jezi kama ambavyo inaonekana jezi ya Chasambi, akaandika Chasambi. Sasa unaambiwa mwanachama wa klabu ya Yanga Haji Manara amenunua jezi ya Yanga ya njano kwa ajili ya kumpa zawadi mchezaji wa Simba Ladack Chasambi ambaye jana amejifunga na kusababisha Simba kutoa sare ya 1-1 na timu ya Fountain Gate. Nimeenda na nukuu sasa hapa alichokisema Haji Sunday Manara mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema ya kwamba nimeenda kununua jezi mpya kusudi ili tukale tukelane tu, unaona, na hizi ndizo raha za na karaha ya football yetu ambayo kwa kiasi kikubwa inanogeshwa na utani wa jadi kama huu. Wageni ambao hawajui faida zake tuendelee kuwaelimisha hadi waje kuelewa hiki tunachokifanya kina faida gani hata kwa jamii yetu. Chasambi kwa Bugatti na kuletea wapi jezi yako kali ya wananchi, mitano tena kwa Chasambi, ameandika Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram akiweza kumpongeza Ladack Chasambi kwa tukio lake la kuweza kujifunga na kuwashusha Simba Sport Club. Kumbuka ya kwamba mchezo huu Simba Sport Club alikuwa yupo anaongoza kwa kwenye kinara hapa, nazungumzia ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, alikuwa yuko juu. Mara baada ya kupata mchezo ule akawa ameangusha alama 2. Kwa hiyo kwa sasa msimamo unasomeka Young Africans ndo anaongoza ligi, ambapo anafuata Simba Sport Club katika nafasi ya pili. Tofauti yao ni alama moja tu ambayo Simba anazidiwa na Young Africans, ambapo unaambiwa katika mitaa ya Twiga na Jangwani huko maskani ya Young Africans ni sherehe tupu kabisa, watu wakishangilia juu ya Ladack Chasambi kwa tukio lake la kuweza kujiweka pale kwenye anazungumzia mchezo dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo kila mmoja amekuwa akiweza kulizungumzia hili tukio la Chasambi, wengi wakitaja kwamba pengine kijana anatumika. Tusubiri kuweza kusikia tamko lipi itatoka ndani.